Habari zenu, karibuni katika session nyingine ya Elimu Kiganjani. Katika channel hii tunazungumzia mengi ambayo yanahusu elimu ya vijana wetu, na leo hii nataka nitumie fursa hii kuzungumza kidogo na vijana wa kidato cha sita ambao wanaanza mitihani kesho. Awali yote tutambue kwamba kwa takriban miaka 2 walikuwa kwenye juhudi mbalimbali, na juhudi hizo tunatarajia kwamba sasa tutaanza kuona matokeo yake kuanzia kesho wakianza mitihani. Sasa niwaambie kwamba mshajiandaa vya kutosha, nyie vijana wa kidato cha sita, mshafanya juhudi zote zinazotakiwa kufanyika, na sasa ni muda wa kukaa na kutulia na kuwa tayari kufesi mtihani kuanzia kesho, tukitarajia kwamba mtafanya vizuri katika mitihani yenu. Niseme tu kwamba walimu wamefanya majukumu yao vya kutosha, wamewaonyesha njia, wamewaandalia mitihani, wamekaa na nyie kuwaonyesha nini ambacho mnatakiwa mkifanye. Zote hizi ni juhudi za kuwafanya muwe tayari kufesi mtihani wenu. Kwa wakati mnajiandaa kukabili mtihani kesho, nichukue fursa hii kuwatakia kila la heri katika mitihani yenu, tukitaraji kwamba baada ya miezi 2 tutafurahi wote kwa pamoja, kwa maana tutakuwa tumefaulu matokeo ambayo yatatupa daraja la kwenda katika chuo kikuu, kwa maana tutaendelea na elimu ya juu. Kama hivyo ndivyo basi, niseme kwamba tutulie, tumwombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu katika maandalizi ambayo tunayafanya ili tuanze mitihani salama, tumalize salama, tukae tukisubiria matokeo na matokeo yaje kuwa ni matokeo mazuri ambayo yatatufurahisha, lakini pia yatatupeleka kwenye hatua za mbele zaidi. I wish you all the best in your exams. It is time now to shine. Good luck to all of you.